Right, my name is Trudy Kitui and we are right here with Ssaru. Today is her EP launch. We sijui hata tuanzie wapi.
I know.
How is the feeling, baby girl?
Hey, niko na butterflies, bees, insects, all types of insects in my stomach.
Mhm.
But I'm so excited for today and I'm so happy to see you all. Wow, like the turnout is so crazy.
Mhm.
I'm really excited and you guys are bringing the sensation out of the moment. I can't wait to be up there. Yani, it's so crazy. It's my first time doing this, but I'm really happy because so far so good. I just arrived and everything is on point. Yeah.
Tell us more about the EP launch. Zile songs ziko pale, wasanii ambao umefeature pale kwenye EP. Yeah.
Ah, wasanii wote wenye nimefeature actually nimekuja na wao.
Ehe.
I don't think kuna mtu nimeacha nje na kama ameacha mtamuona kwa stage.
Mhm.
But actually I've worked with some of your best artists, Masauti, Khaligraph, Munga, Trio, Father, mpaka wengine nasahau,
Trio, Furthermore.
Ehe.
Boutross, Harry Craze.
Mhm.
Well, I can't wait for you all to just listen to the magic we created. And also I want to thank all the other artists who have been able to come here today to support me, including Chino, Cash Code, Masauti.
Mhm. Chino.
Hebu tokelezea hapa uonekane.
Masauti onekana baba.
Hey, ma. Na mumematch luku.
Si ndio?
Mmenotice?
Well, everyone is in theme. I don't know. I didn't tell everyone to dress like this, but I said dress to kill, and everyone has actually outdone themselves.
Mhm.
Mtawaona huko kwa wakiingia tu ndani, mtaona venye watu wanang'aa.
Ehe.
But the EP is awesome.
Mhm.
Mtaipenda.
Mhm.
You will know the reason why it's called QOG, Queen of Genge.
Mhm. Kukuwa msichana kwenye industry ya muziki si rahisi actually.
Yeah.
But nini ambacho kime keep on moving being a lady hadi sasa umefika kwa EP launch, kando yako naona Masauti, Chino, kina Khaligraph, being a woman.
First of all, it just feels special to be the woman among the men, the queen among the kings.
I know.
It just makes me feel like the queen or something.
Mhm.
Huku na dominate vizuri, and as a matter of fact, even as much as it's not a male-dominated industry, I don't want to say that because the females are there, but most probably maybe they're not recognized well.
Mhm.
But me being among the people who can do this at this point, I just feel proud because I couldn't do this without the male and the female in the game too.
Mhm.
Na nyinyi mafans wangu mko hapo, so I just feel proud at this moment.
Mhm.
My goal is to keep making you guys proud.
Mhm.
Nothing less, everything more.
Mhm.
Being your first EP launch, tunaona kule juu kumejaa. How is the feeling kuona like it's your first thing?
Mhm.
Tumeweka tume break news.
Sijaingia huko mwenyewe.
Kumejaa.
Kumeja.
Sijui kama tutapata place ya kukaa.
Oh, wow. I'm even curious sasa kupanda huko juu, but nilikuwa na expect kutajaa because I know mi ni mtu wa watu.
Mhm. Mhm.
I am everyone's sensation. Najua kila mtu anafurahi kuniona ama mtafurahi.
I know.
Umefurahi sana.
Wamefurahia.
So I wanted so much to give everyone an experience outside of even this EP itself.
Mhm.
Mtu yote mwenye hajapata experience ya kuexperience Ssaru, to get the experience today.
Mhm. Mhm.
Outside the EP, inside the EP, just get to experience Ssaru today.
Mhm.
Today we are here to enjoy. We are not doing rough stuff, jumping up, and today you sit and listen to Ssaru and the magic we've worked with other artists.
Yeah. Mhm.
Right.
Ni rule gani unatumia as a Ssaru sasa kwenye game ya industry music for you to be here today?
I think consistency first and being disciplined, because discipline is what takes you far, because nobody will ever want to work with me if I wasn't disciplined.
Mhm.
And I think also my consistency has made everyone to want to work with me.
Mhm.
And also I think just being me, because if I wasn't the original Ssaru that all of you know, then I don't think everyone would have wanted to associate themselves with me.
Mhm. Mhm. Mm. Alright. Masauti, njoo tujibu hii yenye amesema. How is it kufanya kazi naye Ssaru?
Iko tu sawa.
Walai!
Iko sawa. Yaani Ssaru ana vibe, kitu cha kwanza Ssaru ni msanii ambaye ana vibe.
Ehe.
Sisemi kwa ubaya, lakini Ssaru ukikaa naye kwenye room moja hata kama kuna machali wangapi, anachukua ile vibe ya sisi pia kama machali anajiweka kwa hiyo cycle.
Mhm.
So ni rahisi sana kuwa na madem, so wajua ma feelings kila time. But Ssaru ni mtu mbee, yani gang gang yani. Yeah.
Gang gang.
Kwenye Chino said tukiwa airport kwa you love Ssaru, unapenda muziki wake.
Alright.
Yuko hapa hivi. Maybe to expect pia kwa EP yako akwe pale.
Yeah, why not? Kwa sababu ni msanii mkali na Kuna vitu vingi nilikuwa sijavifahamu kutoka kwake.
Mhm.
Ila nilipokuwa naye studio nimegundua ni msanii mmoja noma sana. Hata Tanzania tuna msanii kama huyo.
Ah,
Yes.
Wow.
Tanzania ndiye superstar pale.
Ni kwa kuandika, kwa talent.
Kwa kuandika, aha.
Unajua sometime mwanamke kama huyu kwenye muziki anaofanya wa rap wanakuwaga wengi sio waandikaji. Lakini Ssaru ni mtu hata jinsi anavyofanya vocal imetusurprise wote, sio mimi peke yangu, management nzima ilishangaa.
Aha. Alright, so tunasema congratulations mama yao. Go kill that show.
Aha, bado nina swali Ssaru, looking at your music, zote ni hit, zote zinabamba.
Ehe.
Maybe what do you look at up, like ni nini unaangalia before utoe muziki?
First of all, I usually consider my fans because you're the people, you're the consumers.
Aha.
So I like to feed you what you ask for.
Yeah. Mhm.
Ukiitisha pilau utapewa pilau, huwezi itisha pilau afu nikupe pilau njeri, unaona?
Aha. Aha. Mhm. Yeah.
So like first of all, it's what my fans like. Second of all, I have to be confident with whatever I'm giving it, I'm serving you.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kama mwenyewe pia sijafeel mziki, siwezi kuachilia huo mziki.
Yeah. Mhm. Mhm.
Another thing ni huo mziki unani benefit nini mimi?
Yes.
Kama hauleti audience, hauleti pesa, hauleti nini, then of course hawezi go out there, because at the end of the day, as much as we're doing this for passion, we're doing it for money too.
Mhm. Aha. Mhm. True.
So lazima ilete kichele, lazima inilete pia watu colleagues, watu wengine wataka kufanya kazi na mimi, unaona, kama vile nilifanya kazi alafu Chino akapenda kazi yangu.
Pesa lazima.
So kama hakuna mtu mwingine wa nje anapenda kazi yangu, then inamaanisha tu I'm feeding the same same people. I'm not attracting any more hungry people. So I need to attract more hungry people, and that's the goal.
Mhm.
And I hope today that nyinyi wote mtaconsume mziki, mtaipenda,
We will.
Mhm.
and it's kuna test zingine kadhaa kadhaa mtazisikia hapo, mtashtuka, but that's still me, guys.
Aha.
But ndo maana najiita QOG.
Aha.
Alright, tukimalizia.
Hii song yako ya kugongewa, ushaigongewa? Wewe ushaugongewa?
Ah, si mara moja.
Eh? How did you feel ukipata unagongewa?
Ushazoea mama.
Nili balance na kugongeana mi pia, so
Pia wewe uligongeana.
Ehe. Alright, tumeona Mheshimiwa Jalango amefika and actually alifika mapema tena sana.
yeah. Yeah.
Can we say at some point amekusupport kimuziki?
Oh, good. First of all, a big shout out to him because I don't think we've ever met properly and talked properly.
Mhm.
We've never spoken like ile ati, oh, this and that.
Mm.
But I just sent him, nilikuwa naona like I needed him at this event, and I just sent him a message and I told him, "Yo, I need you in my EP listening party, and can you please, if you could pull up, it would mean a lot to me." And hakuchelewa, by the way.
Yeah.
He said, he just asked for details, akaniambia ni wapi, tell us the time and we're gonna pull up.
Mhm. Mhm.
And I was even surprised kusikia ati amefika mbele yangu.
Kwanza alifika mapema.
Mhm. Alifika mapema.
Oh God. Ah, sasa mnanichelewesha, guys.
Wacha uende. Sawa sawa, lastly talk to your fans wenye wamekusupport, wanapenda mziki wako pia.
Yeah. Yeah.
Before you talk to your fans, your song Trio Mio, the behind the scenes, brought a lot of controversy.
Uh-huh.
People were like, "Hey, Ssaru, ni kama kuna kitu na Trio Mio."
Yeah.
Please confirm.
Hakuna kitu, guys. Hakuna kitu, but trust you me, you're gonna enjoy today's show.
Yeah.
Shout out to everyone who has come out today to celebrate me. I hope you enjoy the music, we share everywhere, and thank you to all the media people too.
Welcome.
Mm.
I hope you two guys enjoy the show.
Yeah.
We will.
QOG, twendeni to launch sasa.
All right.
Aya, all the best, baby girl. Bye.